Naam, kuna kawimbo kazuri kalikuwa kakiimba hapo taratibu, dunia dunia, wakati Manyanya ameshikilia picha ya Mati. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba Mati muda si mrefu tunaweza tukawa naye, yaani kama sio next episode basi itakuwa episode after next episode. Yaani muda si mrefu Mati anakwenda kurejea, na hii ni hamu na shauku ya watu wengi ambao walitokea kumpenda na kumwelewa Mati. Yaani kiufupi ni kwamba baada ya Manyanya kuweza kuachana na binti ambaye wanamuita Violet, kimbilio lake sio kwa mtu mwingine ama mwanamke mwingine bali ni nani? Ni Mati. Sasa hapa tutajiuliza mara mbili mbili, na ninaamini watu wengi watakuwa wanajiuliza sana. Je, ile sababu ambayo Manyanya alikuwa akizungumzia kwamba ndo sababu ambayo imemfanya aweze kumwacha Violet ni ya kweli, ya kwamba wale wanaume ambao wameweza kutoka na Violet wamempelekea Manyanya aweze kumwacha mke wake, au ni kwamba Manyanya alikuwa na plani muda mrefu kuweza kumwacha mke wake ili aweze kuishi na nani? Na Mati. Sasa hapa tunaweza tukasema kwamba sababu kubwa ambayo imemfanya Manyanya aweze kuachana na mke wake Violet ni kwamba hakuwa na mapenzi tena na binti ambaye wanamuita Violet pindi ambapo aliweza kukutana na Mati. Yaani kiufupi ni kwamba hapa utagundua kabisa Manyanya anampenda sana Matilda kuliko jinsi ambavyo anampenda mke wake Violet wa ndoa. Sasa ukijaribu kuangalia ni halali kabisa Manyanya aweze kumpenda zaidi Mati kwa sababu Mati ana kiumbe cha Manyanya kwa sasa, tena dume la mbegu. We kuweza unafikiri wewe ungeweza kumpenda mwanamke ambaye hana mtoto wako na amekuchiti? Hapana, hata kama ni mimi ningempenda mwanamke ambaye amenionyesha heshima na kunizalia dume la mbegu. Yaani nitampendaje mwanamke ambaye hakuwahi kuniheshimu wala kugundua thamani yangu kwake na kuweza kunichiti na wanaume si chini ya watano? Nawezaje kumpenda mwanamke kama huyo hapo hata kama mimi na yeye ni wanandoa? Hapana, hata wewe usingeweza, ndugu mpenzi mtazamaji. Sasa pia kuna kitu ambacho umekiona hapa. Wengi tulifikiri kwamba kutokana na stress alizokuweko nazo Manyanya, labda angeweza kupata burudani kabisa kutoka kwa dada Poa, lakini Manyanya ameonekana kuwa na msimamo mzito sana. Yaani kifupi ni kwamba Manyanya ameonekana kuwa strong still, pamoja na kwamba anapitia changamoto nyingi na angehitaji msaada wa kuliwadhika. Yaani kifupi ni kwamba hapo alihitaji mwanamke wa kuweza kumfanya apunguze stress alizoko nazo. Lakini hapa kilichoonekana ni kwamba Manyanya ameonyesha kuwa na msimamo mkubwa sana, na ni kitu ambacho wanaume wengi wanatakiwa wawe nacho. Tusiwe dhaifu sana kwa mambo kama haya hapa. Tunafahamu mapenzi ndio yaliyotuleta duniani, lakini sometimes tunatakiwa tuyaweke kando ili tuweze kuendelea na mambo mengine. Sasa kitu ambacho familia ya Violet walikuwa wakihitaji ama kitu ambacho mama yake na Vi alikuwa akihitaji kitakwenda kutimia, yani kwamba mali zibaki hapa, mwanaume aondoke, ama wagawane kila kitu sawa kwa sawa, ama haki kwa haki, 50 kwa 50. Sasa Manyanya amemwachia zote 100, anakwenda kuishije Manyanya? Mwanaume ni mwanaume tu siku zote, hawezi kukosa mbinu ya kutafuta vyote alivyoweza kuvitafuta huko awali. Sasa mama hajafahamu kwamba mtoto wake pamoja na kuwa ameachwa, ameachiwa mali nyingi sana. Yaani kifupi ni kwamba analalamika hapo, hajajua yote hayo. Pindi ambapo atafahamu kwamba mtoto wake Violet yeye ndiye mmiliki kwa sasa wa hiyo nyumba, ataweza kufurahi. Sidhani kama ataweza kulialia kama jinsi ambavyo anatoa lawama hapa. Yaani kifupi ni kwamba huyu mama ameweza kuchorwa kwenye jamii kama mama mnafiki, mama asiyekuwa na malezi bora kwa watoto wake, mama ambaye anapenda kuona watoto wake wanaishi single. Sasa kuna maneno ambayo aliyazungumza hapa mama, ni kwamba alionekana hajafurahi kitendo cha mtoto wake kuweza kuachwa. Ukijaribu kuangalia utafikiri hivyo, lakini kitu ambacho alikuwa kikiwazia zaidi kwenye kichwa chake ni kwamba amechukia kwamba mtoto wake atakuwa amedhulumiwa hata mali, kwa sababu kwenye sini zilizopita tuliweza kuona anaweza kuonyeshwa na mtoto wake kwamba anampelekea zile hatimiliki mme wake Manyanya, na Manyanya akazirudisha. Sasa kitu ambacho kimeingia kwenye kichwa cha mama hapa moja kwa moja ni kwamba anafikiri mtoto wake hata mali zake amedhulumiwa, bila ya kujua kwamba mtoto wake sasa hivi ndo mother house, ndo mother wa kila kitu. Yani kifupi ni kwamba ni mmiliki wa mali zote ambazo alikuwa akizimiliki na Manyanya. Lakini pia ndoa ya binti ambaye wanamuita Irene iko kwenye hatihati. Sasa ukijaribu kuyasikiliza mazungumzo ya mama, alikuwa akisema kwamba watoto wake wote wameachika. Moja kwa moja hapa utajua kabisa kwamba Irene amemdanganya mama yake ya kwamba ameachika. Hajamwambia ukweli kwamba mzee Mdeme hajamwacha.
ila amemtoroka. Sasa hiki ni kitu ambacho tunatakiwa kuwa makini na wanawake kama hawa. Sasa kuna kitu ambacho nataka nikuulize ndugu mpenzi mtazamaji, unafikiri kitendo ambacho Irene amekifanya cha kumkimbia Mdeme ni kitendo kizuri? Mimi naona ni kitendo cha kipumbavu, kwa sababu wote walikuwa wanazitumia zile mali vibaya. Yaani kifupi ni kwamba wote walikuwa wanazitumia zile mali kuweza kutembea kwa wanawake wengine, wengine wanatembea kwa wanaume wengine, ambaye ni Irene, kutokana na kiburi cha pesa alichokuweko nacho. Sasa Mdeme pia kwa sasa anapitia maisha ambayo sio maisha mazuri sana kama jinsi ambavyo unaona. Lakini kuna sini hii hapa ambayo imekuwa ni sini bora kabisa, na ni sini ambayo inaonyesha kabisa kwamba maisha ambayo anayapitia Mr. Mudi Muzungu yanataka kufanana kidogo, japokuwa yametofautiana kidogo pia na maisha ambayo Manyanya anayapitia kwa sasa. Yaani kifupi ni kwamba ni dharau kubwa sana ambayo mwanaume anaonyeshwa hapa. Mudi anapitia maisha ambayo hata mnyama hawezi kupitia. Yaani kifupi kwamba imagine umelala na mke wako, umeamka umkute kitandani, unakwenda chooni, unakuja kuangalia vizuri hivi chooni kunatoka mwanaume. Wewe unafikiri mke wa Mudi Muzungu na yule jamaa walikuwa wanafanya nini? Alafu kajamaa kanatoka hakana shida kabisa, ni kanatoka kanafunga na zipu. Ungekuwa ni wewe, ni kitu gani ambacho ungekifanya? Yaani hapo moja kwa moja Mudi Muzungu anatakiwa kutumia maamuzi magumu, kwa sababu tuliona episode iliyopita alimwahidi mke wake kumpatia talaka kama ataitaka. Sasa hapa Mudi hatakiwi kuuliza talaka, yani moja kwa moja ni kutoa talaka. Hebu angalia hii dharau jinsi ambavyo inakwenda kutudhalilisha wanaume wengi. Na haya ni maisha ambayo nimeona kabisa, japokuwa wanaigiza, lakini kuna kitu wanahitaji tuweze kujifunza kwenye maisha yetu halisi. Ni kwamba sisi kama wanaume, kama hatuwaridhishi wake zetu, tujue kabisa kwamba wanawake zetu wanatuchiti tu mahala. Japokuwa sio wanawake wote, lakini wanawake wengi wana tabia hizi hapa. Kitendo ambacho ametuonyesha hapa huyu binti mke wake na Mudi Muzungu ni kitendo cha kutuaibisha wanaume wote, japokuwa aliyeaibika humo ndani zaidi ni Mudi Muzungu. Lakini kifupi sijapenda. Yaani kifupi ni kwamba huyu binti ameniudhi na ninaamini wengi umekwazika. Sasa hapo maamuzi magumu ya kuchukuliwa ni talaka tu. Yaani kifupi ni kwamba Mudi Muzungu asichelewe, lakini ukijaribu kuangalia ni kwamba Mudi Muzungu hataki kuachika, hataki kuwa mpweke kwa sasa, na ukijaribu kumwangalia sidhani kama atachukua hatua yote ngumu kwa huyo mwanamke. Kwa jinsi ambavyo niliyatazama macho yake na Mudi Muzungu, sidhani kama alihitaji kuweza kumfanyia kitendo chochote. Sasa tutakwenda kujua. Lakini pia ukijaribu kuangalia hapa, huyu mwanamke wake na Mudi Muzungu aliyemkimbia kisa kutafuta maisha mazuri, amekuja kukimbilia huko gerezani, hajui ni kitu gani kinaendelea, maskini ya Mungu. Hata sisi hatujui, na ninaamini wengi hamuelewi. Unaweza ukafikiri kwamba hawa watu ni mamafia, labda ni mafreemason. Kutokana na episode iliyopita kulikuwa na kikosi kikubwa cha watu, lakini ukijaribu kuangalia hapa ni kama vile ni dangulo. Yaani kifupi ni kwamba hawa wamama ni washenzi sana. Sasa binti maneno aliyoyatamka kwenye episode iliyopita alisema kwamba nimetii, kumbe hakujua kwamba tayari amejiunga moja kwa moja kwenye chama. Sasa hicho chama kinahusika na nini? Tutakwenda kufahamu ndugu wapenzi watazamaji. Nikwambie tu kwamba hii hapa ni Amaa Films, usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii kabisa.